Ya kutothamini rasilimali watu.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, muda wangu lini?
Mheshimiwa Matiku, kaa taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nadhani Mheshimiwa mbunge anaposimama angepongeza juhudi za serikali ya awamu ya sita ambazo zimejionyesha katika kushughulikia tatizo la rasilimali watu nchini. Na nachotaka kumwambia ni kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ni utekelezaji wa miaka 5. Hapa tulipofika ni kama tunaelekea tu nusu ya safari. Lakini hata hivyo ameona juhudi nyingine tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba tatizo la rasilimali watu nchini linatatuliwa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfumo wa kufanya tafiti na kuangalia uwiano mzima wa watumishi tulionao ili waweze kutoa.
Hebu upande huu kaeni kimya. Upande huu kaeni kimya. Wewe mnakataa maamuzi ya kiti. Kwa hiyo unakataa maamuzi ya kiti, Esther Bulaya. Nikusomee kanuni ya kupinga maamuzi ya kiti? Kaa kimya. Kaa kimya. Usilete mambo kujua mundani. Kwanza huna unachokijua. Wala usinijibu mimi. Nikusomea kanuni hapo utatoka, utarudi tena mpaka miaka 3. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, na ndio maana commitment ya serikali yetu kuhakikisha inatatua tatizo la watumishi imeanzisha mfumo wa HR assessment, Human Resource Assessment, ili kujua ukubwa wa tatizo na kupitia ajira na mikakati mingine tuweze kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo serikali haijakaa kimya, imefanya juhudi kubwa na itaendelea kutekeleza mipango mbalimbali kutatua tatizo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Matiku.
Mheshimiwa Spika, sipokee taarifa yake. Hapa tupo wabunge tunaishauri serikali, mchukue mawazo yetu myafanyie kazi, muweze kuboresha hapo mlipo, make mnajikongoja, muende kwa kasi. Rasilimali watu ndio kitu muhimu cha kuchechemua uchumi wa nchi, mtajenga miundombinu. Na hapa kwenye ripoti ya CAG ameainisha hapa kwamba amepitia akaona kwenye halmashauri 16 kuna vituo vya afya, kuna zahanati zimekamilika za shilingi bilioni 4.93 zimeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya upungufu wa watumishi wa umma hawapo. Then tuna advise, mnasimama kupoteza muda. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mfano mwaka wa fedha
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
2021 2022.
Mwenyekiti kamati inahusika, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mchangiaji kwamba ni kweli kuna upungufu wa watumishi wa sekta ya afya na elimu, lakini upungufu umeonekana kutokana na kuongezeka kwa ujenzi wa shule za msingi, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati. Ujenzi wa vituo hivi vimekwenda kuonyesha upungufu wa watumishi. Na sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama bunge, ukipitia taarifa ya kamati ya huduma na maendeleo ya jamii na yeye mbunge akiwa mojawapo, tulipitisha maagizo ya kuiomba serikali iongeze wafanyakazi na serikali imetekeleza na hayo yanafanyika. Naomba kumpa taarifa ya Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Matiku.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafurahi sana majengo kujengwa, lakini inaonyesha unakuwa hamna mpango, kwa sababu unajua ukijenga majengo lazima yaende sambamba na kuajiri rasilimali watu. Hatuwezi kujenga majengo tunaacha popo wanakaa afu tunakaa tuna relax hapa wakati hela za umma zinatumika kule. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuwe na value for money. Mheshimiwa Naibu Spika, mathalan mwaka 2021 22 tu tuliidhinisha bajeti ya kuajiri watumishi 10,000 kwenye serikali kuu, watumishi 10,800. Vibali viliomba vya watumishi 20,000 lakini vikaidhinishwa 7,000 tu. Na bajeti tumepitisha hapa watumishi wote. Kwa unaona hawatoi uzito kwenye kuhakikisha kuna rasilimali watu. Niame hapo. Maana watu viti havitulii. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ukaimishaji wa watumishi wa umma kinyume cha sheria na kanuni ambazo zinasema usizidi miezi 6. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa Ripoti ya CAG kuna watumishi 258 kwenye taasisi 40 tu walizopitia wanakaimishwa nafasi kwa kati ya muda wa miezi 6 mpaka 108. Yaani unamkaimisha mtu kwa miezi 108. You are saying about 9 years. Hujamuona kama ana sifa ili umthibitishe au mfanyakazi kamili, na kama hana sifa mweke pembeni mteue mwingine. Hivi mimi ukinikaimisha kwa miaka 9, kwanza nakuwa hata sina sifa, yani siwezi kufanya kwa ufanisi kwa sababu sina mamlaka kamili. Umenikaimisha tu. Kwanza pia unanipa majukumu mengi na kanafasi kangu kengine na huku umenikaimisha. Miaka 9 unamkaimisha mtu. Miaka 9. Mheshimiwa Naibu Spika, hii si sawa. Mheshimiwa Naibu Spika,
Asante. Kengele ya pili.
Kengele ya kwanza hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, dakika 2 wamesimama wengi sana, dakika 2.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Tunalisaidia taifa hapa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa kaa, ni wakati
Dakika
Omar Issa
wangu sasa,
2 Mheshimiwa
Kombo.
unatumia muda wangu Mheshimiwa Esther.
Naibu Spika.
Mheshimiwa Bunge, nashukuru kwa michango. Niendelee kuwakumbusha nidhamu kwenye Bunge. Hakuna mbunge anayekatazwa kuchangia wazo lake na ushauri anataka kuutoa ndani ya Bunge. Esther Matiko amechangia na serikali imejibu. Ni wajibu wa serikali kujibu, ni wajibu wa serikali kumwambia mambo yanayofanywa. Unapochangia kwa njia za kejeli, za kuonesha kuna mapungufu, hakuna yanayofanywa, hayo inasababisha serikali isimame na itoe miongozo na itoe taarifa. Sababu mnapeleka wrong signals kwa watu kwa hakuna kinachofanywa, wakati mambo yanafanywa na yanaonekana kwenye majimbo yenu na kwenye maeneo yenu. Na shule hizi za kata sasa hivi ndizo zinapasisha watoto kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali kwa hayo madogo yalikuwepo, kimafanikio yanapatikana. Hatuwezi kujifananisha sisi na Marekani na Uingereza, huko wanazo changamoto zao vile vile. Lakini mnapoanza mzozo wa kutaka kumfanya nichangia nyinyi mnajua zaidi, mnafanya kosa la kinidhamu ndani ya Bunge. Na hapa msione mimi nimesimama kusema wewe zungu mtu wetu, hapana. Mimi sio zungu nikisimama hapa. Nikikaa hapa ni mamlaka. Mnaiona si wewe? Ndio mamlaka iliyokuwepo hapa. Nikishashuka hapa sina mamlaka. Kwa hiyo nitoe tahadhari. Na mbunge ukibishana na kiti kwa mujibu wa kanuni ya 84 ni kosa kubwa sana. Na mbunge ukijifanya wewe mjanja wa maneno au ni kuonesha kundi lako kwa una mdomo, utaumia. Kwa hiyo nimekusamehe sababu ya mwezi wa Ramadhani tu.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.